Ramadhani ndio hiyo inaelekea mwishoni. Sasa swali ni kwamba tunanufaika vipi na hiyo Ramadhani?
Ndugu yangu, mwenzio napata kigugumizi kukujibu swali lako kwa sababu ndo nakumbuka kujifunika shuka wakati kumepambazuka.
Juma, sisi binadamu tunajifunza kutokana na makosa yetu. And hususan pale ambapo tunagundua kabisa kama tumekosea.
Othman, ni kweli, lakini muda umeshaenda.
Ni heri kidogo chenye thamani kuliko kikubwa kisichokuwa na thamani. Muhimu tunapaswa kutumia fursa vyema.
Naam,
Mwenyezi Mungu humpenda mja mwenye kujutia makosa yake na kisha akatubia na kubadilika kabisa.
ni kweli kabisa.
Hata kwenye vitabu vimeandikwa. Nafikiri unalifahamu hilo.
Faria mwanangu, Idi ndio hiyo imekaribia.
Inshallah mamangu, Mwenyezi Mungu atusimamie.
Amina mwanangu.
Hivi mama, kaka Nyanza hajakupigia simu?
Tokea juzi nilivyoongea naye hajanipigia simu bado.
Sawa, nangoja tu zawadi yangu ya Idi maana aliniahidi.
Asemwe naye ndio huyo anapiga simu. Asalamu alaikum mwanangu.
Waalaikum salam mama yangu, vipi mwendeleaje na hali huko?
Alhamdulillah, tunaendelea vyema.
Mashallah.
Aha, mwaendeleaje na funga?
Vizuri, Mungu ni mwema.
Nafurahi kusikia hivyo.
Basi mama, msalimu dada Farihia, mwambie zawadi yake ipo, bado sijasahau.
Zimemfikia, usijali, anakusikia.
Basi ni vyema.
Asante Mudi kwa kunihimiza katika funga.
Juma, ni jukumu letu kwa kuhimizana yaliyo mema, wa kumshukuru ni Mwenyezi Mungu pekee.
Nafahamu, lakini yeye ndo kakufanya wewe unihimize.
Basi hatuna budi kusema alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Juma, nafurahi sana kukuona umebadilika na Mwenyezi Mungu akusimamie.
Amin. Na mimi nitakuwa kipaumbele kuwahimiza wengine.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kheri.
Heri, alhamdulillah.
Karibu Sheikh.
Asante, nishakaribia.
Jamani. Vipi, mbona mapema, kuna jambo?
Hapana, nimeingiwa tu na hamasa ya kuja kuwajulieni hali.
Jamani bwana. Asante kwa kujali Sheikh.
Usiseme, mbona kawaida. Sheikh Juma bwana.
Juma katoka na nafikiri atakuwa ameelekea kwa Modi.
Oh, inapendeza sana.
Vipi jamani? Umejiandaje na sikukuu?
Oh, insha Allah vile Mwenyezi Mungu atakavyokuwa ametukadiria ndivyo itakavyokuwa.
Bila shaka.
Muhimu tumuombe Allah atupokelee funga zetu.
Amen Sheikh.
Insha Allah. Sasa Sheikh Othman, basi mimi wacha nikuache nielekee katika shughuli zangu, maana kuna kishughuli nilikuwa nakifanya sijakimalizia.
Naam. Basi karibu sana jamani, mimi nashukuru sana.
Wewe tena amini kwamba tumuombe Allah atujalie.
Poa, karibu sana. Naam. Amina. Ufike salama.
Amin kwamba. Shukrani.
Kwa njaa hii kabisa niambia nifunge? Hapana, siwezi. Sasa tunakuwa tuvitumbua tumeacha kwa mtoto. Jana imezidi. Hapana, lazima nipite nato kabla mama Hajira hajarudi. Asante. Kigezo, kuna panya wakubwa waraji. Haya.
He, Baba Hajla. Lo, Baba Hajla, huna hata haya.
Mama Hajira, nimekuta panya wakidokoa, ikabidi niwatimue.
Kwa hiyo panya mkubwa ndo kabaki unakula, si ndio?
Hapana mke wangu. Nafikiri nitakuwa na madonda ya tumbo.
Madonda hayo yamekuanza lini? Au unataka kutumia kivuli cha madonda ya tumbo kuficha maovu yako?
Hapana mke wangu. Hapana mama Hajira.
Lazima nimwambie mama.
Usifanye hivyo mke wangu.
Anakuja.
Sawa.
Lakini hivi shemeji kapatwa na nini?
Yaani hata sielewi. Sija amekutwa na nini. Anategemea watoto watajifunza nini kutoka kwake.
Amefikia huko? Mbona hafanani na mambo anayoyafanya? Yaani amwogope hata Mola wake.
Yaani nashindwa kuelewa ndugu yangu.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam.
Karibu shemeji.
Asante. Shemi, mimi rafiki yako nashindwa kumuelewa kabisa.
Na kama ni tabia zake za kutokufunga, tayari hilo mimi nalifahamu.
Tangu lini wewe unalifahamu?
Taarifa hizi nilizipata kutoka kwa vijana wa Mzee Zuberi.
Shemi, na kama ulikuwa unalifahamu hilo, mbona hukumkanya?
Na nilimfuata na nikamtaka abadilike. Nadhani hakunielewa.
Nyonzo nyonzo nyonzo.
Hivi ni kweli? Lakini ukikutana naye, yaani hafanani kabisa na kuwa kobe la mchana.
Mama, kama nilivyokueleza, nashindwa kuelewa Baba Hajira amekutwa na nini.
Mwanangu, unaweza ukaniambia ni kitu gani kinachokufanya usifunge? Mwanangu, huna hata hofu na Mola wako. Hebu muogope Allah.
Mama, watu wengi wana tabia kama za kaka, ukiwaona wala huwezi kuwadhania.
Mwanangu, unafanya hayo ukiamini kuwa watu hawakuoni, lakini Mwenyezi Mungu anakuona. Lakini hawa watu uliodhania hawawezi kukuona. Mungu amekuumbua, amekuona.
Mama, nakiri kuwa kabisa mimi ni mkosaji na nafikiri hizi ni fikra za kipumbavu tu zilizokuwa zinaniendesha. Naombeni radhi.
Hujatukosea sisi, umuhimu inabidi kubadilika na kuomba toba kwa Mola wako.
Sawa mama, nimekuelewa mamangu, na nawaahidi kabisa yani kuanzia leo nitabadilika na kuwa kigezo chema kabisa katika jamii.
Inshallah mwanangu, Mwenyezi Mungu akusimamie.
Amini mamangu, na ninawaahidi siku ya Idi nitawapendezesha wote kabisa, yani wote mtang'aa.
Asante mwanangu.